Mheshimiwa Rais, Mama wa Taifa, wajumbe ambayo wako hapa na PS wetu, waziri ambaye ako hapa, watu ya area hii hamjambo. God is good and all the time. Yangu yatakuwa machache sana, Your Excellency, sababu mimi nakumbuka hawa watu wakati tulikuwa hapa mwaka wa 2018, wakati tulikuwa na shida kubwa sana ya mwenye kiongozi alikuwa hapo zamani, wakati alikuwa anasumbua sisi. Tulikuja hapa na tukaongea na hawa watu, na hawa watu walikubali mambo yetu. Nawashukuru sana, kama si nyinyi kweli hii serikali hatungekuwa naye. Yangu ni kusema, Mheshimiwa Rais, nataka kuunga mkono nikiwa mjumbe ambaye ulinipa kazi upande wa Rift Valley, niwe mjumbe maalum. Nimeona mambo ambayo yanaendelea saa hii, Mheshimiwa Rais. Usipojikaza wewe mwenyewe, kiongozi huitwa kiongozi sababu ya kuongoza watu, lakini ukifuata yale unaambiwa na watu, hao watu wataenda kwa shimo. Sababu Mheshimiwa Rais, ile kazi ulinipea nikaenda bunge, ni mambo mengi sana niliyajua, na lazima tuwe tukiambia watu yetu na watu ambaye wanajua maneno waambie wenye hawajui. Katika shilingi 10 ambaye tunaokota katika serikali hii yetu ya Kenya, shilingi 3 peke yake ndio inabaki, shilingi 7 inaenda kwa madeni. Na hiyo madeni ambaye tulichukua dola ikiwa pengine shilingi 90. Saa hii tunalipa na dola ikiwa shilingi 100 karibu 60. Karibu tunalipa hiyo pesa mara mbili. Na wakati rais anaenda kutafutia sisi pesa, ndio tusiweze kuchukua pesa za reba ya hapa ya juu na tutoshe watu yetu ushuru, ndio tupate pesa yetu ya kupewa pesa na nchi za nje. Watu wengi hawataki, na lazima tuambie watu yetu, rais wetu ana nia mzuri ya nchi hii. Na mimi naomba nyinyi jamii yetu na jamii wa Rift Valley msiingie kwa ile mtego ya wale watu, sababu wale watu wanataka tuanguke, na hakuna nchi itaendelea bila ushuru. Sasa nauliza jameni, hata tukiwa watu milioni 50 ndio tuko kwa Kenya hii, rais wetu anasema tutoe ushuru. Tukitoa shilingi moja moja, hata mwenye hakwenda shule, hiyo ni milioni 50. Tukitoa shilingi kumi kumi ni milioni 500. Tukitoa shilingi 1,000 ni bilioni karibu 5. Lakini hata hiyo shilingi 100 au shilingi 1,000 ukiwa naye, hakuna kitu inaweza kukusaidia. Lakini rais wetu anatuambia tutoe ushuru. Na tukitoa ushuru, nchi hii yetu mwaka 2 inakuja itakuwa sawa sawa. Kitu ya muhimu ni tupe naibu rais wetu nafasi, mwaka ingine 2 tutakuwa na pesa katika kaunti hii yetu na Kenya mzima. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, uendelee namna hiyo. Na wewe ni kiongozi. Usipokubali, ukikubali maneno ya hawa watu, mwaka ingine 5 nchi hii haitakuwa nchi ya maana. Tumepewa fertilizer, tumepewa kila kitu. Fertilizer ilikuwa shilingi 7,000. Saa hii hata mimi nimelima mahindi, nimelima viazi, na hiyo fertilizer iko sawa sawa. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, rais wetu ana mazuri kwetu. Hata ameenda kutafutia vijana kazi. Leo tumesimama pale, nimeenda kunywa chai hapo, naona vijana wanajaa. Sisi tutakuwa tukiambia nyinyi maneno ya ukweli. Rais, endelea hapo hapo. Na tuwe na interpretation ile imesemwa hapa. Sisi tukiwa wajumbe wenye wamechaguliwa na wenye wamepewa kazi na rais, tu hatujui ni nani mkubwa. Sijui ni judiciary, sijui ni mjumbe, sijui ni executive. Lazima kuwe na interpretation mzuri, sababu inaweza letea si shida. Kwa haya mimi nasema rais, usikubali maneno ya hao watu, enda mbele na fanya kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.